Wapendwa taifa la Mungu, siku ya Ijumaa ya tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2024, tujengwe na neno la mwinjili Luka kutoka sura ya 17 aya 26 hadi ya 37. Ni habari za siku ya Bwana, siku ambayo watu watakuwa wakiendelea na shughuli zao za kawaida, wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, wakipanda na kuvuna. Ndipo mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Kwamba maisha yatakuwa yanaendelea kawaida, lakini ndipo ambapo siku ya Bwana itakapotokea. Katika nyakati hizi, atakayekuwa amepata faida ni yule ambaye atakuwa amejiandaa, hali anaendelea na maisha ya kila siku kama tunayoendelea nayo saa hizi, lakini hakumwacha Bwana. Kumbe fundisho la leo, tusimwache Bwana tunapoendelea na maisha yetu ya kila siku. Hakikisha kwamba unayatimiza yale ya ulimwengu, lakini Bwana lazima pia tusimwache. Katika kipindi hiki watu watakuwa na sura mbili tofauti. Sura ya kwanza ni wale watakaohuzunika, watakaolia na kusaga meno kwa sababu ya siku ya Bwana, watakaoachwa katika siku hiyo. Sura ya watu wengine itakuwa ni ile sura ya furaha na shangwe kwa sababu ya siku ya Bwana, atakapokuja kuwachukua wale wema, wale waliokesha katika kutenda mambo mema, ambao watanyakuliwa, wataenda pamoja na Bwana, wataenda kushiriki naye furaha ambazo hazina mwisho. Ndio siku ya Bwana. Na baada ya kuchanganywa na mafundisho ya namna hiyo, wanafunzi wanamuuliza, ni wapi Bwana? Jibu lake linakuwa ni moja tu, kwamba alipo mzoga ndipo tai atakapokusanyika. Ulipo mzoga ndipo tai watakapokusanyika. Nini maana ya sentensi hii? Kwamba unapomwongelea tai kama ndege ni tofauti na kumwongelea kuku. Kuku anakula chochote anachokiona, haoni mbali. Anakula chochote anachokutana nacho pale. Lakini tai anatazama mbali, anaona mahitaji yake hata yakiwa mbali, anayatafuta huko yaliko mbali. Sasa sisi tusiwe kuku katika nyakati hizi za mwisho, wakula kila mafundisho yanayokuja kati yetu. Neno lolote linalokuja kati yetu, imani yoyote unaipokea bila kujua kama ina ukweli ndani yake. Tuwe tai, tujue kwamba chakula chetu ni cha thamani, kwamba tukusanyike katika imani ya kweli na sio kukutana na chochote, fundisho lolote ambalo linakuja mbele yetu. Basi Mwenyezi Mungu akubariki kwa siku ya leo. Uwe tai katika kuitafuta imani, uwe tai katika kutafuta mafundisho ya kimungu. Uyaangalie kutoka mbali na kuyapima kwa hekima. Usichukue kila chochote kinachokuja katika imani, usichukue chochote kinachokuja katika mafundisho ya kimungu, yatakupoteza. Wewe sio kuku, wewe ni tai. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Asante sana na kutakia siku njema.